Yesu si Mungu.
Sasa naomba unisomee 25:14 Zaburi, alafu nianzie hapo.
Mbona mwalimu?
Kwanza ningekuwa na kuomba kwa sababu mhadhara ni wenu, nafasi ni yenu, mbona msitupe nafasi na sisi kama kimjadala, badala tupokonyane maiki?
Basi ni vile hujaomba wewe, sasa si ndio sahihi unaomba?
Asante. Basi ninaomba
Haya basi, kwa leo wacha iwe hivi, lakini kesho jiandae, tukupe dakika zako nayo unazotaka, kama ni 10 ni ngapi, tutakupa tu, au sio rafiki yangu?
aya, nashukuru.
Haya, Zaburi ngapi?
Zaburi 25:14.
Haya,
Siri ya Bwana iko kwa wamchao, naye atawajulisha agano lake.
Siri ya Bwana iko kwao wamchao. Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Zaburi anasema kuna siri ambayo iko kwa wamchao. Umezungumza ama umefundisha vizuri na ukanifurahisha, ukasema hata aya hii ambayo iko kwa Qur'ani iko kwa Biblia, kuthibitisha ya kuwa unachosema ni kweli. Lakini kitu ambacho naomba nikufundishe kwa leo ama kwa dakika moja ni hii ambayo inapatikana katika 1 Timothy 3:16.
somee tu. Bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki, akakaa kwetu, tukauona utukufu wake kama mwana pekee. Lakini msomee tu, asiseme mimi hapa nabuni. We msomee tu.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Kwanza mwalimu, nataka nikuulize, ni yupi huyu aliyechukuliwa juu kwa utukufu, aliyepaa mbinguni?
Haya, rudia tena hiyo aya, rudia tena vizuri tu, pole pole.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Yaani siri ya uchaji Mungu ni kuu. Naam,
Mungu alidhihirishwa katika mwili,
Mungu alidhihirishwa tu katika mwili,
akajulika kuwa na haki katika roho,
akajulikana kuwa na haki katika ulimwengu wa roho, sio wa kimwili.
akaonekana na malaika,
Alafu Mungu huyo huyo akaonekaniwa na malaika,
akahubiriwa katika mataifa,
kisha akarudi akahubiriwa katika mataifa huyo Mungu,
akaaminiwa katika ulimwengu,
ulimwengu pia ukamwamini.
akachukuliwa juu katika utukufu.
Haya, mpe. Akachukuliwa juu katika utukufu.
Naam,
Sasa hapo ndio kwenye swali,
ndiyo nikakuuliza.
huyo ni nani aliyechukuliwa?
Ndiyo.
Kwanza mimi kwa elimu yangu chache nilionayo, huwezi kumbeba Mungu ukampeleka mahali, haiwezekani,
Naam, ni kweli kulingana na wewe
kulingana na mimi na Biblia, kwa sababu maandiko yanasema huyu alichukuliwa juu.
hakuna shida. Ndiyo,
Sasa tena akachukuliwa juu katika utukufu. Kwanza swali, nani aliyemchukua Mungu akampeleka kwenye utukufu?
ndiyo. Mimi nimekuuliza swali kwanza, naomba kwanza kabla uende huko, maana tutaenda.
Oh, haya basi, hayo
Mimi nimekuuliza ni nani huyu aliyechukuliwa?
hakuna Mungu anaweza bebwa.
3:55 Qur'an.
Msomee tu, wewe ndio mgeni nao, si tumesoma tangu madrasa mpaka mishipa imechoka hii. Wewe umeiona juzi hiyo 3:55.
3:55.
Mungu achukuliwe, wewe unaweza mbeba Mungu mpeleke wapi? Hey.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa hawa maadui, na nitakuleta kwangu
Naam. Naam. Ndiyo. Umeona? Haya, mpe. Amaliza.
na nitakutakasa, na wale waliokufuru hawataweza kukudhuru.
Swali langu lilikuwa rahisi. Nilitaka kwanza, yani mambo ya kusema oh Mungu akachukuliwa, swali langu lilikuwa kwanza, yupi huyu aliyechukuliwa juu? Sasa Qur'ani inasema yupi aliyepaishwa juu?
Sasa Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu ndiye aliyempaisha Yesu wapi?
Ndiyo, mbinguni.
Ile uliotoa, ngoja kidogo, ile uliotoa wewe kule mwanzo haisemi hivyo, ile inasema Mungu akachukuliwa.
Hebu
Hii si Mungu anachukuliwa, hii ni Mungu anamchukua Yesu.
ngoja kidogo. Hebu rudie aya tena.
Rudia. Rudia kama si Mungu anamchukua Yesu.
Wacha Qur'ani iko sawa. Qur'ani iko sawa, tumejua ni Yesu alichukuliwa sawa. Sasa rudia hii, rudia hii.
Yani Mungu, ngoja, ni Mungu amemchukua Yesu wapi?
Wacha somwe.
Juu. Haya, rudia kule 3:16.
Wacha some. Kuna kitu hujakielewa.
Wewe ndio hujaelewa wewe.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Naam. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Haya, unafikiri Mungu anaweza chukuliwa?
Akachukuliwa juu katika utukufu. Na ndio maana ngoja kidogo, tusikizane.
Ni nani huyu? Mungu ndo. Haya, haya.
Ngoja kidogo.
Haya.
Wajua nilitangulia na kutoa aya nyingine nzuri sana. Ungeielewa ya kwamba siri ya Mungu iko kwa wamchao. Sasa tunaweza bishana kwa sababu siri hii bado hujaielewa.
Wewe ndo hujaelewa.
Manake 3:16 inasema siri moja, siri ya utauwa, bado neno siri limetumika.
Inasema Mungu akachukuliwa.
Sasa labda tunaweza bishana siri hii ikawa bado wewe hujaipata.
Sawa. Sasa wewe uliyeipata, tuambie Mungu ni kilo ngapi mpaka abebwe?
Naam. Asante sana.
Wewe uliyeipata.
Akachukuliwa juu kwa utukufu. Yaani kwanza naomba kwanza upate vizuri.
Nani aliye? Twende polepole.
Ngoja kidogo. Ngoja nimalize nikupe nafasi. Ngoja nikumalize. Hapa katika Qur'an Mungu anasema nikamfanya nini? Nikampaisha juu. Haina tofauti na hii, maana hii ngoja nimalize alafu nikupe nafasi.
Iko we rudia, rudia, iko tofauti kubwa.
Ngoja kidogo.
Unachanganya, haiko hivyo. Qur'ani imesema ni Mungu amemnyanyua Yesu. Hii haisemi ni Mungu amemnyanyua Yesu, ni Mungu amenyanyuliwa. 3:16, rudia.
Siri ya utauwa ni kuu.
Wewe siri hata hujaielewa kumbe, eh?
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Ndiyo.
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Alafu huyo Mungu yeye ndiyo ndiyo huyo Mungu huyo Subiri. Kwa hivyo Mungu ndiye aliyechukuliwa. Kule Qur'ani inasema Mungu ndiye aliyemchukua Yesu. Hii inasema Mungu mwenyewe ndiye aliyechukuliwa akapelekwa. Sasa hii siri ya utaua wewe mwenyewe hujaielewa, ndio nakuuliza huyo Mungu ana kilo ngapi mpaka achukuliwe?
Asante, kuna mahali hapo hujanielewa. Hebu sikiza vizuri kwanza. Katika 3:55 nilitaka kwanza kitu moja kijulikane. Kitu moja Mazinge ujue, kitu moja nilitaka kijulikane. Yupi huyu aliyepaa? Yupi huyu aliyepaa? Hata iwe ni Mungu, na Qur'an inasema ni Mungu. Tuko pamoja.
Ungesema hivi, mimi sikuingilii, ungesema hivi
Ngoje kidogo. Wajua nilikuuliza swali ukakwepa kulijibu. Sasa ndio nalijibu.
kwa Kiswahili safi ungesema hivi, ni nani huyu ama ni mtume gani huyu aliyepaishwa?
Naam. Ndio maana
Qur'ani imesema ni Yesu aliyepaishwa.
asante.
Biblia uliyotoa inasema Mungu mwenyewe ndo aliyepaishwa.
Sasa asante.
Sasa labda utuambie,
Sasa tunaona mali tunabishana. Sasa hilo ndilo jibu nililotaka kwanza.
sasa wewe ungetuambia unaamini Yesu ni Mungu.
Sasa ngoje kwanza. Kumbe Qur'ani inakubali Yesu ndiye alifanya nini? Alipaishwa juu. Sasa turudi katika Timotheo wa kwanza 3:16. Inasema siri ya utauwa, siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Hebu kwanza naomba 3:39 Qur'an.
Ngoja kwanza. Mimi mwenyekiti nimeingilia kati hapa.
Naona
Ndugu yangu kwenda aya hii na hii na hii na hii.
utanidhulumu.
Bila shaka siri ya utauwa Mungu alifanyaje?
Ni kuu. Alidhihirishwa katika mwili.
Alidhihirishwa na nani?
Mwalimu, sasa nadili na walimu wawili ama mmoja? Kwanza nijue. Maana naona sasa umekuwa mwalimu wa pili sasa.
Maana huyu mwalimu sikilize.
Mwenyekiti, fanya mwenyekiti wako.
Huyu mwalimu nakwambiaje, mimi nawaweka sawa.
Mwachie yeye aniulize.
Huyu mwalimu unanisikiliza?
Naam.
Umetoa Qur'ani, Mungu anamnyanyua Yesu mbinguni.
Naam. Naam.
Sawa? Ne mwalimu
Hiyo beti kidogo ina matatizo.
Tunaona Mungu ananitetea sasa.
Beti, sogea mbele kidogo.
Mungu ananitetea hapa. Maana sasa nadili na wawili.
Anakutetea na mic.
Sijui mwalimu ni yupi, mwenyekiti ni yupi.
Anakutetea na mic. Wewe acha mambo yako, hakutetei na lolote isipokuwa mwenyewe unajichanganya, na usichanganye kauli mbili tofauti.
Mimi sichanganyi, wewe ndio unaruka.
Chukua maiki kidogo niweke sawa kitu kidogo. 3:55 Mwenyezi Mungu alimnyanyua Isa, sawa, juu mbinguni kwenye Aliyotoa Timotheo wa kwanza 3:16 inasema Mungu mwenyewe ndiye aliyenyanyuliwa. Sasa usichanganye kauli hizo mbili. Hii inasema Mungu alichukuliwa juu, ile inasema Mungu alimchukua Yesu juu. Sasa wewe unachanganya nini hapo? Alafu ile Timotheo wa kwanza 3:16, bila shaka Mungu alidhihirishwa katika mwili. Sisi Mungu wetu haingii ndani ya mwanadamu akavaa mwili kama overall ya makanika. Mungu ni Mungu, hawezi ingia ndani ya mwanamke. Mpe maiki. Haya, ongea sasa, dakika 2 nimekupa.
Angalia mwalimu, ulisema aya hii kwa Qur'an iko kwa Biblia, kumaanisha zinaenda sambamba.
Hiyo ni sio hiyo uliyotoa, ni zile nyingine.
Najua kauli hiyo nataka isimame na hii.
Haya. Wewe swali lako ni lipi? Maana sijauliza hata swali.
Sijauliza swali, nilitaka kukuthibitishia kitu kimoja, lakini sasa ndio unakwepa.
Sasa nataka swali. Nataka swali.
Sasa unataka swali?
Nataka swali. Maana utakwenda na utafika mwisho.
Aya 3:39 Qur'an.
Kama kuna Mkristo mwingine na maswali pia tunamkaribisha. Karibu. Yuko Mkristo hapa, nione mkono juu. Fellow Christians. Haya, uliza swali lako rafiki yangu.
3:39. Mara malaika wakamlingania hali amesimama akisali chumbani, kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa utazaa mtoto mwite Yahya, atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, nani Nabii Isa, na atakayekuwa bwana kabisa na mtawa na nabii anayetokana na watu wema, nao ni nyinyi.
Naam.
Asante sana. Qur'an inasema naye atakuwa Bwana kabisa. Naye atakuwa Bwana kabisa. Swali langu, kwani kuna bwana nusu au robo? Tumjue leo.
Haijasema bwana nusu ama bwana robo.
Ndio maana
Wala subiri, wala haikusema anaye atakuwa bwana kamili.
amesema atakuwa Bwana kamili, Bwana hasa. Hebu soma hiyo aya, maanake anaongeza maneno.
Hebu mpe. Haijasema, wacha kuongeza vitu havipo.
Wewe ndio watakukimbia kwa hiyo neno.
Pe arudie. Hiyo maswali tuliulizwa zamani. Wewe ndio unauliza juzi.
Mara malaika wakamlingania,
Hapo hapo nenda hapo naye atakuwa
naye atakuwa bwana kabisa.
mpe. Imesema atakuwa bwana kabisa ama bwana kamili.
Imesema atakuwa Bwana kabisa. Sasa naomba hebu nifafanulie hapa, Bwana kabisa ni nini?
Haya basi. Haya.
Huyu Yesu Qur'ani inasema atakuwa Bwana kabisa.
Haya.
Sisi Wakristo tunajua Yesu ni Bwana. Sasa nyinyi mnayo mashaka, hebu tufundishe labda.
Hatuna shaka juu ya hiyo sisi, atakuwa bwana kabisa kwa sababu hii 2:21 Luka, kwa sababu hii.
Tufundishe. Haya, tufundishe.
Hakuna mtume aliyekuja akawa bibi kabisa. Mitume yote ni mabwana.
Anasema hajamaliza swali.
Si umeuliza swali ukauliza hiyo inamaanisha nini? Maana yake ni nini? We rafiki yangu, unataka kubadilisha swali wewe. Unataka kubadilisha. Haya mpe. Haya mpe.
Mwalimu, unataka kukimbia.
Kimbia nini?
Qur'ani imesema atakuwa Bwana kabisa. Waenda kwa Luka kufanya nini?
Haya.
Biblia weka kando, dini na Qur'an, Bwana kabisa.
Haya mpe. Haya mpe.
Asante.
Mpe. Anasema mimi naenda kwa Biblia kufanya kazi gani? Kazi gani mimi naenda kufanya kwa Biblia wakati Qur'ani iko hapo? Fungulie Qur'ani 22:78. Qur'ani inasema Biblia ni yetu sisi. Nyinyi ndio mmevamia kitabu chetu, mkatafute cha kwenu.
Qur'ani
22:78.
2:22-78.
Qur'ani inasema Biblia ni yetu sisi. Wewe unakuja kuvamia kitabu cha watu alafu unataka kutuwekea mipaka. Hii vipi wewe?
Naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Sasa
Yeye amekuchagueni moyo ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
ndiyo. Naam.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Dini hii ya Uislamu mila baba yetu Ibrahimu,
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu
ye Mwenyezi Mungu alituita Waislamu
tangu katika vitabu vya zamani huko,
tangu katika vitabu vya zamani, Taurati, Zaburi na Injili, vyote vilipewa Waislamu kumbe.
na katika Qur'ani hii pia umeitwa jina hilo.
Na katika Qurani hii pia. Kwa hivyo vitabu vya zamani, Taurati, Zaburi na Injili, Mwenyezi Mungu anasema tuliitwa Waislamu tangu huko na vitabu vyenyewe vile pale. Kwa hivyo hivyo ni vya Waislamu. Wewe katafute chenu cha Wakristo cha kidini. Sasa tunarudi, ametoa aya kwenye Qur'ani, Yesu atakuwa Bwana kabisa. Akauliza maana yake ni nini? Mimi naenda kwenye kitabu chetu cha Waislamu, yananiwekea mipaka 2:21 Luka, sababu ndio hii.
2:21 Luka.
Kwa sababu ya kuitwa Bwana kabisa ni kwa sababu hii.
Inasema hivi: hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla ya kuchukuliwa mimba.
Naam. Naam. Siku ya 8 Yesu alitairiwa, na anayetairiwa huwa ni dume kabisa. Kwa hivyo aliitwa Bwana kabisa kwa sababu ni dume, ni mwanaume, ndio maana akatairiwa. Haya, mpe maiki. Ndio sababu ya kuitwa mume.
Nashukuru. Wakristo ngapi wako hapa? Asante sana. Mungu awabariki. Yaani leo ni Muislamu wa kwanza kusema Biblia ni kitabu cha nani?
Asante.
Na mara nyingi wanasema ni cha nani?
Nimekwambia wewe, nimekwambia Taurati, Zaburi na Injili, sio Biblia.
Maana jibu halipatikani hapa. Nashukuru sana. Si ndio hii mwasema ni iko hapa njeno.
Nini?
Si umesema hii.
Taurati ni ya nani? Zaburi na Injili, sio Biblia, neno la Kigiriki.
Bwana Yesu asifiwe.
Bibi alaumiwe.
Asante sana. Nashukuru leo.
Asante sana.
Leo Muislamu wa kwanza kusema hiki kitabu ni chao. Maana jibu halipatikani katika Qur'an.
Una wewe.
Yesu ni Bwana. Qur'ani ithibitishe, mbona imesema Yesu ni Bwana kabisa? Hiyo ndio ndio sisi Wakristo hatuna shida.
Kwa sababu alitairiwa.
Maana tumuita Yesu Bwana.
Subiri.
Qur'ani ituthibitishie vipi Yesu Bwana?
Twende polepole, subiri. Subiri, subiri. Yesu alitairiwa kwa mujibu wa Biblia, wacha Qur'ani.
Nimekuuliza swali kwa Qur'ani.
Usubiri, sawa, sawa.
Basi nijibu alafu twende kwa hakika kutaelewa.
Ngoja nasema hivi. Kwa nini, subiri.
Nijibu alafu twende huko.
Kwa nini Yesu alitairiwa kwenye Biblia?
Sasa ni swali unanipa mimi na hujanijibu langu.
Mpe maiki. Mpe maiki rafiki. Huna jawabu wala swali huna. Yesu ni Bwana kabisa kwa sababu alitairiwa, na hakuna mtume yoyote aliyekuwa bibi. Mitume yote walikuwa wanaume. Ungenipa mtume mmoja aliyekuwa mwanamke tungejadili kwa nini Yesu awe Bwana kabisa hao. Lakini mitume yote ni wanaume, hata Musa alitairiwa. Ukisoma 12:3 kwa sababu yeye ni Bwana. Ndio unaona mabwana ni wengi. Ukisoma Yesu anakuambia si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakaingia ufalme wa mbinguni, kwa sababu Mungu ni Bwana wa mabwana. Na maana kuna mabwana wengi. Hata wewe ni bwana kwako nyumbani, huna hoja. Luka 4:16, ngoja nikutengenezee hoja wewe. Una hoja wapi? Aya wa Kristo Yesu alienda kanisani siku hii, nasubiri mje mnipatie.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake,
Naam. Safi. Naam. Ehe. Kumbe Yesu bwana wake ni msikitini. Huo bwana wake kabisa, kumbe ni msikitini. Wewe unakuja kutetea kitu, kumbe mwenyewe hata ufati bwana. Yesu ni Bwana kabisa, alafu na hepo unaenda kanisani, kumbe muongo. Sasa tunatafuta aya. Wapi aya Yesu aliingia kanisani siku hii moja? Kama unao tusaidie na huo bwana wake.
Ai, nashukuru sana. Nashukuru sana. 22:40. Sasa wacha twende huko. 22:40 twende huko.
Msomee Qur'ani 22:40. Msomee. Ikisema Yesu alienda kanisani, weka kalamu nyekundu. Mimi na wapadiri sahi tapiga ndombolo ya Yesu na rege zote, rap zote nitapiga.
ambao wametolewa majumbani mjini mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu asingeliwakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka ingelivunjwa mahekalu, makanisa na nyumba nyingine za ibada na misikiti, ambalo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
Nenda kwenye anachotaka ni maelezo, lakini mpe aseme mwenyewe, mpe.
Mwalimu Mazinge, usibabaike.
Mimi si baba hiko, sababu nakujua una mahali unapokwenda hatupajui.
Usibabaike. Tulia, tulia. Tulia ndugu yangu.
Haya.
Tulia.
Haya.
Usio na shida ndugu yangu. Unajua ukisema sana utachanganyikiwa uanze kutoa mengine sio.
Haya.
Qur'ani 22:40 natambua kanisa, hekalu kwamba ni nyumba za ibada.
Mimi sijauliza kutambua.
Nyamaza kidogo. Nyamaza kidogo ndugu yangu.
Sijauliza kutambua. Qur'ani inatambua hata shetani.
Kwanza nimesema hivi, Mungu unayemwabudu anatambua kanisa ni nyumba ya ibada. Kwanza Qur'ani inasema hivyo. Sasa wewe swali ukauliza wapi Yesu akaingia kanisani? Hiyo naja na kujibu sasa hivi. Lakini kwanza nimetambua Allah anatambua kanisa jina lake lainuliwa. Hiyo Qur'an nimeraba stamp. Sasa twende 18 15 mpaka 17 Mathayo. Hapo ndio si wataka tujibu.
Mungu anatambua kwamba kanisa ni nyumba ya ibada mlizojitungia wenyewe, kwani hajui?
Asante sana. Sasa twende kwa Yesu. Yesu asemaje?
Nenda aya Yesu Mungu anatambua kanisa ni nyumba ya ibada, lakini mlizojitengezea wenyewe, hiyo si shida. Hata Mungu anajua devil worship ile nyumba yao ya ibada, Lakini walijiundia wenyewe. Mimi nauliza wapi aya Yesu aliingia ndani ya jengo linaloitwa kanisa? Fungua tu nisome. Ukipata hiyo, mimi na wapadiri hapa hapa nimekuahidi. Navua kanzu, napiga koti na tai.
Na ndugu yao na ndugu yako akikosea, enenda ukamwonye wewe na wewe peke yake. Na akikusikia, umempa nduguyo, umempata nduguyo.
Umempata? Naam.
La kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lidhibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na
Asante sana. Nilikuwa na sababu kwa nini nikatoa 22:40 kwamba Mungu kwa Waislamu ambaye ni Allah anatambua kanisa. Yesu naye alipokuja akatoa mafunzo akasema, ndugu yako akikukosa mara kwanza fanya hivi, mara pili fanya hivi, ya tatu liambie kanisa. Sijaona akisema ambia msikiti. Hiyo ndio kitu mimi najua. Sasa ukiniuliza wapi alienda kanisani, hapa anajinasibisha yeye na kanisa kitu kimoja. Sasa wewe uniambie wapi anasema ambia msikiti.
Haya basi, subiri. Unajua hata unachanganyikiwa. Unachanganyikiwa sana. Sisi Yesu hawezi kusema kaambie msikiti. Msikiti ni nyumba, huwezi ongea na jengo. Sasa ngoja, ni ajabu hapo ulipojitoa umejikoroga mwenyewe.
Asante sana. Asante.
Yesu anaambia liambie kanisa.
Naam.
Yaani unaweza zungumza na jengo.
Ndio hapa sasa.
Sasa kinachokuja ni hivi, tuje hapa.
Twende huko sasa. Najua waja huko.
Hiyo aya ni fake kabisa, na nitakupruvia ni fake.
Haina shida. Nami nitakupruvia iko sawa.
Luka 4:16, toa aya Yesu alienda kanisani, acha kwa nyanya. Na nyanya nini? Unaambia wewe liambie, kazungumze nalo. Mimi nakwambia wapi aliingia. Luka 4:16, mimi nakupa mfano rahisi tu.
Luka 4:16, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam. Kwa hiyo desturi ya Yesu ni kwenda kwenye masinagogi. Sinagogi kwa mujibu wa Biblia ni msikiti. Ndio Al-Aqsa ambao Mayahudi na Wapalestina wanachinjana kila siku, wanataka huo msikiti uvunjwe na Waislamu wamekataa. Ndio shida iliyoko Mashariki ya Kati. Sasa Yesu msikitini. Toa aya moja Yesu aliingia kwenye jengo linaloitwa kanisa. Kama huna labda nikukopeshe, karibu karibu inaweza 16 18 Mathayo, labda karibu nikukopeshe hiyo, huenda itakutetea.
16,
18 Mathayo, na pia hiyo bado hivyo hivyo, labda nikukopeshe hiyo kama unataka msaada. Kama hutaki, bora unipe aya Yesu aliingia kanisani kwa roho safi.
nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Naam. Naam. Labda nikukopesha hiyo, hiyo itakufaa kidogo hiyo, ama haifai?
Wajua mwalimu, nashukuru hao wanaosikiza wanapata.
Sasa nakusaidia.
Kwanza ungeniuliza kanisa ni nini? Hiyo ni kwanza.
Kanisa ni watu.
Manake wewe mwenyewe unajua kanisa ni nini.
Ni nini? Mimi sijui.
Ndio maana Qur'ani 22:40 Allah anasema jina langu hutajwa.
Mimi sijui kanisa ni nini.
Kwani nani anataja jina katika kanisa?
Kanisa ni nini? Wewe haijasema hivyo.
Nyumba ndio yataja ama watu waliomo ndani?
Hebu mpe. Haijasema kanisani jina la Mungu linatajwa. Mpe arudie.
42:20.
Aya 42.
Haya, soma tena kwa faida tena, Waislamu sikizeni vizuri.
Some. Haijasema kanisani nyumba ya Mungu. Mpe. Wewe unatujua vizuri, sasa unatuona hapa eh. Hiyo aya tumesoma Kiarabu, haijasema kanisani jina la Mungu linatajwa.
22,
Haijasema hivyo hata siku moja, wala haiwezi taja hivyo. Soma.
ambao wametolewa majumbani mjini mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ndiyo. Ila ehe. Naam.
Na kama Mwenyezi Mungu asingeliwakinga watu
Asingewakinga watu, baadhi yao kwa wengine.
baadhi yao kwa wengine, bila shaka angelivunja mahekalu
Kwanza yangevunjwa mahekalu, na hiyo ni kiunganishi, na makanisa
na makanisa na nyumba nyingine za ibada
na nyumba nyingine za ibada. Kwanza kumetajwa vitu vitatu: mahekalu, makanisa na nyumba nyingine za ibada. Endelea.
na misikiti
Kiunganishi na misikiti.
ambayo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa, ambamo
Sio ambao, soma vizuri. Umeona eh? Ambamo, yani humo misikitini
Ambamo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
Humo misikitini. Sasa wewe unatuambia kanisani ndio kunatajwa jina la Mungu, na maandiko yako wazi nasema ambamo humu misikitini jina la Mungu hutajwa. Haijasema kanisani jina la Mungu linatajwa. Ngoja kwanza usimpe maiki hii. Hapa tunarudi wapi aya Yesu aliingia kwenye nyumba inayoitwa kanisa? Wapi? Awe atataja jina la Mungu humo ndani, ataja hata jina la mamake, la nyanyake, sawa, bora ameingia tu. Wapi aya? Mpe maiki. Nasubiri.
Mazinge, mbona unapinga aya yako? Kwanza, mbona unapinga aya yako?
Wakristo tuko, Waislamu tuko wangapi hapa? Nione mkono.
Wajua unanishangaza. Mbona unapinga aya yako?
Teremsha mikono. Wakristo tuko wangapi hapa? Wakristo wale wanampenda Yesu Kristo. Rafiki yangu wewe ni msomi, njoo kidogo nikusalimie, tusikuulize maswali. Kama my friend, wewe ni mtu mzuri, mtu wa Mungu. Wakristo na Waislamu, we are brothers. Hakuna uadui hapa, ni neno la Mungu. Habari ndugu, naitwa nani?
Nzuri. Boniface.
Boniface. Wewe ni Mkristo?
Mimi ni mteule, sio Mkristo.
Unashiriki kanisa gani?
Mimi sina kanisa.
Njoo, wewe ndio mtu mzuri. Kwanza wewe ndio utatupatia amani. Wewe kama ambaye huna kanisa, wewe ndio mzuri sana. Hebu Boniface, dakika mbili tu kae hapo alafu tuongee.
Haya, sawa.
Wewe usiondoke, subiri hapo. Aya, kanisani huna, unatuzungusha hapa na kutoa utoi bana. Mpe Boniface nimsalimie. Habari ndugu
Nzuri.
Boniface, umesema wewe ni mteule,
Yes. Na mimi ni mteule.
teule wa Mungu. Wewe bila shaka ni mfuasi wa Yesu.
Mimi ni mfuasi wa Yesu.
Sawa. Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa Mkristo ama Muislamu?
Kwanza kitu moja ujue,
Weka vizuri maiki nisikie sawa. Ehe.
Yesu alikuja kwa kila mtu.
Ndio.
Alikuja kuokoa ulimwengu. Kwa hivyo hakuja kwa kanisa wala misikiti.
Kwa hiyo Yesu alikuwa hana dini.
Ukristo na Uislamu hizo ni dini, lakini mimi ni mteule wa Yesu.
Kwa hivyo Yesu hakuwa na dini.
Yesu hakuwa na dini yoyote.
Asante. Wewe ni mfuasi wa Yesu?
Mimi ni mteule
Wa nani?
mwenye amekuja kuokoa ulimwengu ambaye ni Yesu, na yeye ndiye Mungu.
Kwa hivyo inamaanisha Yesu alikuwa hana dini kabisa, si Muislamu si Mkristo. Sawa?
Alikuja kuokoa ulimwengu wote.
Kwa hiyo Wakristo wote wanaodai wana dini kumbe ni waongo, eh?
Dini haipeleke mtu mbinguni.
Sasa mwambie huyo uliyekaa naye, mwambie wewe dini yako feki, mwambie huyo hapo, mwambie. Mwambie huyo hapo ameshika Biblia. Yeye amesema ana dini na ameitoa kwa Yesu. Kumbe wewe unatuambia Yesu hana dini. Mwambie sasa hiyo yako ni fake. Mwambie anakusikia. Tuanze na huyo huyo, maana ni jirani, apate kusikia ujumbe wa Mungu ndio twende kwa wengine. Mwambie wewe dini yako umeitoa wapi?
Ako busy na mambo yake. Naongea mimi na wewe.
Wewe hebu acha hiyo bizi mara moja. Mzee, unasikia huyu ndugu anakuambia wewe Yesu hakwenda kanisani, hakwenda msikitini. Kwanza Yesu alikuwa hana dini.
Yes.
Ni kweli? Yesu alikuwa hana dini, hakwenda kanisani wala msikitini. Unakataa?
Matatizo, navunja nyumba ya udongo alafu naweka ya nyasi. Hiyo ndio shida.
Nani? Kwani unamdharau huyo?
Hiyo ndio sijamdharau, nakwambia wewe. Nakwambia wewe, sijamdharau, mimi nakwambia wewe.
Usidharau mtu wa Mungu.
Maana mimi nimekuja kuwafundisha maandiko, wachukua mtu asiyesoma maandiko.
Nachukua asiyesoma ndo asome.
Basi ungempeleka msikitini, lakini hapa ni ngoma kwa ngoma, ndugu yangu. Hapa usikimbie.
Hapa nasema hivi, hakuna cha kukimbia. Huyo anasema Yesu hakwenda kanisani wala msikitini.
Hata ni kweli kulingana na wewe.
Nani?
Wewe kulingana na sasa, mbona unaniambia nikubali?
Mimi najua alienda msikitini. Ngoja, wewe alienda kanisani?
Nini?
Sijakuita, alienda kanisani?
Ikatoa Mathayo 18 ikasemaje?
Aliingia kanisani?
Mathayo 18:15 ikasemaje?
Inasema alienda kanisani.
Swali rahisi, imesemaje?
Wewe ndio umesoma, imesemaje?
Si ndio sasa niambie, amejinasibisha na kanisa.
Wewe nakuuliza, kanisani Yesu aliingia?
Naam.
Sema ndio ama la.
Amejinasibisha na kanisa.
Simama.
Sasa anajinasibisha na kanisa, kitu cha kwanza ni nani?
Hebu mpe. Wewe sikuniambia amejinasibisha. Mimi nakuuliza Yesu alienda kanisani? Kujinasibisha, hata mimi najinasibisha. Mara ngapi mimi najinasibisha pia. Naweza kujinasibisha na hii gari, naweza kujinasibisha na chochote. Kujinasibisha haimaanishi wewe uko huko.
Una haya, Yesu alienda kanisani, we mweupe, mpe maiki. Rafiki yangu, umesema kweli, huyu andiko hana, ni ubishi ndo wako nao. Ana andiko Yesu alienda kanisani. Kwa hivyo sasa wewe uko sawa. Si umemdharau unasema, oh, unaacha nyumba nini, unaweka ya nyasi, kumbe nyasi ni wewe. Hujielewi kumbe. Kaka, hebu mfundishe huyo, mwambie ukweli, Yesu kanisani hakuingia, mwambie, anakusikia.
Wajua mimi niko na wewe.
Uko na mimi eh? Sasa kama wewe uko na mimi, Yesu hakwenda wapi kanisani, lakini msikitini alienda. Nikuoneshe?
Hebu nikuulize swali moja kabla hujaenda huko.
Haya.
Mitume wa Yesu walikuwa wanaingia misikitini?
Njia ni Yesu mwenyewe, sio mitume wake. Yesu alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakusema wanafunzi wangu ndio njia. Kwa hiyo sisi hatuangalii wanafunzi, tunaangalia Yesu mwenyewe, mwalimu mkuu. Alienda msikitini ama hakwenda? Kataa.
Kuna kitu moja nataka ujue mwanzo.
Kitu gani?
Yesu amekuja kwa kila mtu.
Si kweli, si kweli.
Kwa nini?
15:24 Mathayo. Si kweli. Fanya haraka.
15
24
15:24 Mathayo Mtakatifu inasema hivi: akajibu akasema,
Mathayo inasemaje? Naam. Ndiyo.
sikutumwa
Yesu anasema sikutumwa.
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndiyo. Mpe. Nani anaongea hayo maneno?
Ni Yesu.
Anasema sikutumwa ila kwa kina nani?
Kondoo waliopotea ya Israeli.
Wa nyumba ya Israeli. Ni kabila 10 na ngapi?
Kondoo waliopotea ni kina nani?
Kabila 10 na ngapi?
Kondoo waliopotea mwanzo ni kina nani?
Wa nyumba ya Israeli ni kondoo wa kabila ngapi?
Israeli. Israeli ni tribes 12.
Wewe umo ndani?
Sawa. Mimi ni Mwisraeli wa kiroho. Lakini kulikuwa na asili ya mwili. Sawa.
Ngoja kidogo, twende polepole. Wewe ni Mwisraeli wa kiroho, na hao walikuwa ni Waisraeli wa
Wa kiroho. Wakati walikuwa akiongea na wao jinsi sahii na wewe tulivyo.
nasema hivi, wewe ni Mwisraeli wa kiroho, hao walikuwa Waisraeli wa kinini? Hawa.
Alikuwa anaongea na wao uso kwa uso.
Kwa hiyo ni Waisraeli wa kimwili hawa.
Sawa. Kwa hivyo mimi nimezaliwa sasa.
Wewe ni Mwisraeli wa kiroho, wale ni Waisraeli wa kimwili, face to face. Kwa hiyo Yesu alitumwa kwa kondoo waliopotea
Waliopotea ambao ni kina nani?
wa nyumba ya Israeli wa kimwili. Wewe ni Mwisraeli wa kiroho, huna njia pale.
Au waliopotea ni kina nani?
Waisraeli wa kimwili
Mwenye aliyepotea ni mwenye ajui maandiko.
ni mwenye
Ni mwenye ajui ya kwamba Yesu ndiye Mungu.
maandiko yanasema ni Mwisraeli wa kimwili ndiye aliyepotea.
Kwanza mimi kilichonileta hapa, swali yangu ilikuwa ni hili. Yesu ndiye Mungu. Hiyo ndio imenileta hapa mwanzo.
Una hakika?
Nina hakika.
1:18 Mathayo. Wewe rafiki yangu mzuri wewe.
1:18 Mathayo.
Mzuri sana kakaangu. Leo ni kujulisha julisha kwamba tupo, lakini mwadhara wenyewe kesho. 1:18 inasemaje?
Boniface, wewe leo ndio unatuambia Yesu ni nani?
Yes. Yesu ni Mungu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa swali nauliza, Boniface, Mungu anajijua ama hajijui?
Yes. Mungu anajijua.
Hivi unaweza nionyesha aya ama andiko moja ndani ya Biblia Yesu anajitambulisha, anasema mimi Yesu ni Mungu?
Yes. Iko.
Nipe hiyo.
Yohana 8:58.
Hiyo ukinipa unanibatiza. Yesu akisema mimi Yesu ni Mungu, leo tunaenda kanisani.
Aya Yohana 8.
58 Yesu anasema mimi Yesu ni Mungu.
Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuweko, mimi niko.
Ndio? Mimi mpe. Umeelewa Kiswahili? Unajua mimi nimetoka bara.
Nimekielewa.
Unajua mimi nimetoka pale pale. So utanichanganya. Mimi nimekuuliza swali kidogo. Yesu anasema kabla Ibrahimu hajakuwepo mimi niko. Hiyo sio swali langu. Mimi sijakuuliza kama Yesu alikuwepo kabla ya Ibrahimu. Mimi nimekuuliza Kuna mahala Yesu anasema mimi Yesu ni Mungu? Sasa unanishangaza mimi, unanijibu swali sijakuuliza.
Hiyo andiko naipea uzito na Kutoka 3:14.
Subiri kabla upatie uzito. Hata mimi kabla Ibrahimu hajakuweko nilikuweko. Na hujaniona?
Ulikuwa wapi wewe njuzi?
91 Zaburi anasema mimi wajuzi. Wewe unaniona hapa? Ni tunaliona ukuta saa hii. Mimi nilikuweko zamani, huyu ni wa wapi huyu? Kabla Ibrahimu hajakuweko hata mimi nilikuweko. So kama unafikiria mimi ni wajuzi basi pole. 91.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu
Ndio. Mpe. Mungu amekuwa makao ya nani?
Yetu
Mpe, teremka chini.
kizazi baada ya kizazi,
Mungu amekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi.
kabla haijazaliwa milima
Ndio. Kabla haijazaliwa milima,
wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu.
ndio. Mpe. Kumbe sisi tulikuwa tunakaa na Mungu kabla hajaumba nini?
dunia
Kwa hivyo mimi nilikuweko kabla dunia kufanya nini?
kuweko.
Kwa hivyo kuweko kuwa mimi nilikuweko kunanifanya mimi kuwa Mungu. Am I God?
Amesema Yohana 8:58 ya kwamba kabla ulimwengu haujaumbwa mimi niko.
Mimi
Niko nani?
hata mimi niko, andiko limesema Mungu alikuwa makao yetu kabla hajaumba nini?
Ulimwengu, dunia.
Kwa hivyo mimi nilikuweko pia kabla ulimwengu haujafanya nini?
Kwani wewe ni Bwana?
Mimi hujajua niko na wake watatu. Bwana Yusufu huyu, ona huyu ananiuliza kama mimi ni Bwana.
Ndio maana kuna tofauti.
Tena sio Bwana tu, mimi pia ni mtakatifu. Unajua hivyo? 3:21 ananiangalia huyu, 2:21 Luka.
2:21 Luka.
Soma 23. Yaani wewe unashangaa mimi ni Bwana, mimi ni mtakatifu, nilikuweko, mimi ni Mungu. Sifa zote ambazo Yesu anazo, mimi ninazo. Ila tu mimi si mtume. Teremka chini.
Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana,
Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana.
kila mtoto mwanamume,
Angalia Boniface, ukiniangalia nakaa mtoto wa kike, mimi ni mtoto wa kiume, sawa?
Kuna tofauti ya Bwana mwanadamu, kuna tofauti ya Bwana ambaye ni Bwana Mungu, ambaye ni Yesu Kristo.
Hakuna tofauti. Maliza hapo nikuoneshe Yesu. Nimekuambia sifa zote za Yesu ambazo Yesu ako nazo, mimi ninazo, ila tu sifa moja, yeye ni mtume na ni nabii, mimi si mtume na sio nabii. But maumbile ya sifa za Yesu zote, ukiniona mimi umemwona Yesu. Teremka chini.
kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana,
Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume kama mimi
kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu.
ndio nani? Mpe. Yesu si alikuwa mtakatifu? Yesu si alikuwa mtakatifu? Na inasemekana kila firstborn aitwe nani?
Mtakatifu.
Na mimi ni firstborn, kwa hivyo pia mimi ni nani?
Swali yangu
Subiri kabla ulize swali. Umesema Yesu ni tofauti, maana yeye ni Mungu, si binadamu, si ndio?
ni tofauti tena kubwa sana.
Kwa hivyo umesema Yesu sio mtu, si ndio?
Yesu ni Mungu.
Si mtu, si ndio?
Ni Mungu yeye.
Mpewe maiki tumuulize Yesu. Wasemaje? Leo kuna jamaa hapa anaitwa Boniface kutoka Ukunda, anasema kwamba wewe Yesu ni Mungu, unakubali unakataa? 8:40 Yohana.
8:40 Yohana inasema
Ndio. 8:40.
8:40 inasema hivi: lakini sasa
Ndio. Inasema nini? Yesu anasema lakini sasa nani mtu mpe?
mnatafuta kuniua mimi,
Yesu anaweza sema uongo?
Amesema nini?
Yesu anaweza danganya?
Hawezi danganya
Yesu anasema mnatafuta kuniua mimi nani?
mtu.
Kwa hivyo Yesu ni nani?
Sikiliza.
Wewe Boniface, sio sawa.
Sawa, sikatai. Ni sawa.
Kwa hivyo sawa hujajibu.
Wacha kuongea sana. Sawa.
Boniface, sawa hujajibu.
Hata mimi niko na nafasi ya kuongea.
Yesu amesema yeye ni nani?
Alikuja kufanya nini mwanzo? Kabla alikuwa anatafuta kwa nini aoe kwa nini?
Mpewe maiki. Yesu
Ngoja mwanzo. Wacha twende sambamba tuokoe nafsi, sawa?
taratibu.
Hapa hatushindani, tunafundisha Tunafundishana.
Tunafundisha.
Yesu kitu ya kwanza hakuzaliwa kama mwanadamu.
Tunakufundisha wewe. Ndio. Kwani ni maajabu hiyo?
Alizaliwa kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu.
Kwani ni ajabu?
Sawa?
Kuna
Wewe kuna tofauti ya Bwana wewe na Bwana Yesu. Wewe ulizaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
kabisa.
Kwa nini?
Subiri, mpe huyo maiki. Qur'ani 19:49. Hata mimi nimezaliwa kwa uwezo wa Mungu. Bila Mungu baba na mama hawangenizaa mimi. 3:49 Qur'ani 19:49.
19:49.
Tukisikiliza maandiko, Ndio.
Basi alipojitenga nao
Basi huyu ni Nabii Ibrahimu ambaye wewe umemtaja hapa leo. Alipojitenga na jamaa zake
na akajitenga na yale waliokuwa wakiabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu.
na akajitenga na yale ambayo hii mambo waite wacha. Unajua mimi mwenyewe nilikuwa huko. Nakwambia Ukristo ulikuchanganyikiwa. Hawa mazigi hawa. Kule unasikia tunaimba, tulikuwa tunaimba kule kanisani. Unasikia tunasema wina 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 wina, oh Jesus you are the winner, winner, battle battle you won forever, winner. Jesus is a mighty God, he is a mighty God. Alafu unajua tukiingia lugha ya nyumbani tunabomoa, tunaharibu ile ibada yote tunaibomoa. Unasikia niwe Ngai mutongoria nake Yesu ni mugate. Na kushukuru wewe Mungu kiongozi, naye Yesu ni mkate. Imagine Mungu akiwa mkate baite.
Pate na chai.
Akutana na chai asubuhi, Mungu ana uwezo nywe, inakuwa hamuna Mungu. Mtihani bana. Soma andiko.
Inasema hivi, basi alipojitenga nao
Inasema nini? Basi alipojitenga nao
na yale waliokuwa wakiabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu,
na yale waliokuwa wakiabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema alimpa Ibrahimu, tulimpa Isaka na Yakobo,
tulimpa Ishaka na Yakobo na kila mmoja tukamfanya nabii.
mpe. Kumbe watoto upeano na nani?
Na Yesu Kristo. Sile ndo Mungu.
Sasa mimi Boniface, mimi nakupatia andiko moja.
Yes.
Kama subiri kwanza, kama hutaelewa hautaelewa, utakufa katika hali ya kutoelewa na utakuwa chips za motoni. Andiko moja peke yake nakupatia mimi, nirudi nikae chini. 20:17 Yohana.
Ngoja mwanzo, hata mimi nikupe andiko.
Wewe unipe gani?
Yohana 14:6.
14:6. Haya, soma. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Si ndio hiyo? Ama unataka 9? Mimi na aliyeniona mimi amemwona.